Ndugu zangu vijana, naomba mnisikize vizuri. Kada wa Chama cha Mapinduzi, sifa yake kubwa ya kwanza, hakati tamaa. Hakati tamaa. Ukisikia mtu anakata tamaa, ala, wale jamaa ya nini wale, huyo sio kada. Kada yeye huwa anakuwepo, akapigwa, anajikunguta, anasonga mbele, hakati tamaa. Yaani jambo lolote Chalamila, wewe unafahamu habari zinazungumza na profesa, unafahamu na ukikuta mtu hivi ni kada wa chama anajiita hivyo na anakatakata tamaa hivi. Kuna clip moja niliiona inatembea, nilikuwa sikumbuki. Anasema sasa mimi wana wameniacha, sasa mimi ni kama naona huyo jamaa sio kada, huyo sio kada. Hawezi kuwa ni kada. Kada la kwanza viongozi, mimi nilikuta pale si mimi. Kwa kukata tamaa, matokeo unayaona hapa, umesimama hapa. Sasa hivi mnakisemea chama chetu na jina langu mimi nilisikia ukilitangaza wewe, kada wa Chama cha Mapinduzi, akata tamaa. Sifa yake nyingine kubwa kada wa Chama cha Mapinduzi ni kujipenyeza. Hiyo sifa anayo, lazima hawezi tu mimi kada, mimi kada. Na anajipenyezaje? Anajipenyeza kwa tabia yake, mwenendo wake na namna anavyowaheshimu wenzake. Anasahau hili lililotokea limetokea, lakini mimi mwana CCM bwana. Mimi mwana CCM, niangalieni macho yangu, niangalieni na midomo yangu. Ndani ya CCM tutabaki salama, nje ya CCM tutapigwa kushoto, kulia na katikati. Basi baba. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupa nafasi hii, wenzangu, twende tukakijenge chama chetu, tukipe heshima yake na tuikuze heshima yake. Watanzania walishaongea, wamechagua, tumepata viongozi. Kazi yetu sisi hapa ni kuunga mkono. Mnisikize vizuri vijana, mimi sema bwana, nitawasaidia ushauri, nisema na kuwashauri vizuri, uende ukijua sisi kila siku tunachukua record. Huyu kijana alitokea wapi, amepita wapi, tunamvet, tunasema kijana huyu toka akiwa mdogo tumemuona na tabia hii nzuri, huyu anatufaa. Sio kijana anaibuka anatokea tukao na mimi tumuuliza kuhusu nini sasa? Mwenyekiti wa chama, huwezi kuitwa kamanda bila kupigana vita. Na unasema hivi, wewe jamaa kamanda, wewe alipigana wapi? Kiongozi wewe upigana vita. Chacha wewe upigana vita. Naibu katibu mkuu umepigana vita. Na ulipopigana vita, ndani ya vile vita tukaona huyu jamaa huyu hayu kweli unaonekana sasa. Nataka niwatie moyo vijana, litumikie taifa lako. Wakati fulani Mwalimu Nyerere alikuwa na mkoti Kennedy, akasema kijana wa Tanzania asituulize, alikuwa anasema wa Marekani yeye wakati ule kule, Tanzania imenifanyia nini, bali ajiulize mimi nimeifanyia nini Tanzania. Vijana itikeni, mbona mniitiki vijana? Vijana mpo? Vijana mpo? Hapo vipi? Kabisa. Kwa hiyo wewe ukimwona rafiki yako yeye anakwenda haraka haraka hivi, anataka vurugu, mwambie bwana, mimi najua bwana hapa nina matumaini. Chama hiki kinatakiwa kiwajengee Watanzania matumaini mapya na matarajio mapya. Na mimi na wenzangu tunamwahidi Amiri Jeshi Mkuu, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwamba tutajitahidi kwa kadri Mungu atakavyotujalia kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii ya kujenga chama chetu. Naomba nimalizie. Anza Dar es Salaam hapa, Mzee Mtemvu, unaweza Mahali ukabezwa. Wamezungumza wenzangu wale nini wale Dar es Salaam wale nini wale Kigoma wale nini wale Zanzibar wale, wakasema na ukafika mahali hivi unaweza kuogopa, kwa maana kelele zinakuwa nyingi. Mao Zedong anasema hivi, adui yako, na aliainisha na maneno haya wakati nikiwa katibu mwenezi, nilipokuja kuwa katibu mwenezi hapa hapa niliyasema, mkienda mkaangalia huko mtakuta. Anasema hivi, adui yako, na anasema adui yako ni mtu yoyote asiyekutakia mema, awe mama yako, awe kaka yako, awe dada yako, awe wewe, madhali hakutakii mema ni adui. Akikukuta akamwambia wewe Zuberi, wewe nini wewe, wewe Mkandawire wewe nini wewe, nyinyi hamna lolote na nini na nini. Akisema hivyo, songa mbele, unabakia. Lakini akaja huyu jamaa, tunajua huyu ni adui yetu, hatutaki mema. Akamwambia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam Mkandawire, Waneki, hivyo mnavyofanya hapo Dar es Salaam safi sana, na unajua huyu ni adui yako, hilo jambo liache mara moja, alifai liache. Akaja hapa, unajua ni adui, anashangilia hivyo mnapokwenda hivyo hivyo, safi sana hivyo. Nyinyi na nyinyi hapa mnaibuka mnasema kweli bwana, hata yule mwenyewe akasema si safi sana. Kiongozi wewe ni msemaji wetu, akasikia anatushangilia Chacha na mwenzangu naibu katibu Zanzibar na wote mchumi, tukaambia hivyo hiyo timu mnavyokwenda hapo, hilo ni sawa sawa kabisa, hilo jambo tuliache mara moja, halifai. Lakini tukisikia wananung'unika, hawa nini wamekwenda kuchukua na kina Mwangi kule, sijui nini, wamepitwa umri, sijui